Sitaki kabisa. Sitaki. Mliona penye TikTok Trends alifanya huko? Mimi hata nimewapostia kwa stories. TikTok Trends sio ametoa wapi account ya maid ya kitambo. Kumbe biashara tulianza kuuza kinembe kitambo. Kumbe tulianza kuuza kinembe kitambo hivyo. Nimeshangaa hata mimi nimeshtuka. Kumbe kuna vitu zenye sijuangi. Mumeona hiyo account ya maid? Mumeona hiyo account ya maid yenye iko hapo online akiuza kinembe huko?
Kama umeanza chai.
Eti unawaogopa? Si waogopi mimi. Siogopi mtu kwa hii dunia. The only person I fear is myself. Na Mungu tu. The only person I fear is myself na Mungu. Mliona hiyo account mpya ya maid ya kitambo? Nilishangaa. Kumbe hata mimi munge ni vizuri nilimcut off. Munge nikuta nikiwa na yeye na hiyo account. Sijui ningeficha wapi kichwa yangu. Sijui ningeficha wapi kichwa yangu mungekuta hiyo account nikiwa na yeye. Ni vizuri tu nilikuwa nimemcut off. Ningeficha wapi kichwa yangu shwari? TikTok Trends ndiye alikuwa amepost ndio nikajua kumbe kuna account nyingine yenye hata mimi sikuwa najua. But nimewapostia kwa stories, mnaweza enda muangalie alafu muingie kwa hiyo account mniambie if whatever I was saying was a lie. Ingia kwa TikTok Trends. Ndiye amewaposti huko bana. Mnaonyesha vitu live live. Kama mchaona kasusu, mnaingia huko mambo ni live live. Mwenyewe amejipost. Si mimi sasa, msiseme ndio nilimpost. Mwenyewe ameposti kasusu huko mwenyewe tu. Mwenyewe ameposti kasusu huko. Mwende muangalie. Mshangae. Penye hata mimi nilishangaa. Huyu toto la mama anafikiria mimi ni mamake. Toto la mama, hebu nikusumu kwanza nione venye unakaa sura mbaya. Oh, kumbe ni pseudo. Oh. Proc, confirm, move on. Nonsense. Tume move on na kukuproc wewe. TikTok Trends aliwaletea chai leo. Hamkuona? Hamchaona hiyo? Hiyo account? Mimi nimeona nimeshangaa nikasema niko I was very lucky. I was very lucky hamkupata hiyo account before niachane na yeye. Sijui ningeficha wapi kichwa yangu. Hii kichwa yangu kubwa sijui ningeificha wapi. Vitu yenye nimeona iko kwa stories, nimewapostia huko kwa stories mnaweza ona. Ufinye uende kwa account hiyo. Sijui inaitwa sijui Kerubo sijui what. Nimejionea maajabu bana. Kumbe biashara tulianzanga huko 2020 21. Samira kuja na kupenda sasa surely. Mimi nimeshangaa kumbe biashara tulianzanga 2021. Mimi niko hapa natetea mtu ako 21 years kumbe alianza biashara.
Wheelchair
Kwanza alianza biashara akiwa 15 years.
for the rest of my fucking life.
Ni kunoma. Kwani mlijiona lini? Mimi tumejuana naye 2024. Hiyo time tulikuwa tumekosana na Nancy ndio tulijuana naye. Nilikuwa napita online hivi nikaona mtu anatingisha tingisha matako. Nikatuma money gun, kidogo kidogo naona nudes kwa account.
Each other's backs. What could I have done?
Hutaki upendo mse surely. Upendo si nilisema lazima ni tupendane kwa hii dunia.
Deep bro, you know I wouldn't even be here if the
Gigidora tulikuwa tunamsupport auze wigs. Enda msupport auze wigs sasa at least umemchuachua.
You're fine.
Pin chini ya account, ingia kwa stories, ingia kwa stories. Ingia kwa stories utaona tu hiyo account. Alafu nimepost hiyo stories hapo hivyo na kuna yenye TikTok Trends amepost, mimi hata mimi ndio ilinionyesha, sikuwa najua. Ingia hapo sasa, ufinya hapo utaingia kwa hiyo account. Hiyo account inaitwa aje? Sijui ilikuwa inaitwa sijui Sabrina Kerubo or something like that.
Fuck you.
You can Google sijui Sabrina Kerubo or something.
I'm the one that ain't never gonna walk again, man.
Kitu kama hiyo.
Yeah, I'm a cripple.
Penye huyu jamaa alikuwa anasumbuana na Black Americans. Black Americans. Wapi hapo? Wewe ni Black American, tulikuwa tunasumbuana na yeye ama ulichulia wapi ama na wewe umeingia kwa WhatsApp ya Kapunye? Mmeanza kugoogle na Kapunye?
Yo, get the fuck out, man.
Hakuna kitu kaa hiyo kwa story zako. Hii account kwa hii, oh, si account, kwa main account. Ama ni hii sijui. Ni hii account I think, ingia kwa stories. Kwa hii account. Ni hii account si main. I think ni hii account. Sijui siku hizi sifuatiliangi. Ni ama ni ile ingine, both accounts. Ama mwingie kwa TikTok Trends mtaona tu hapo. Ingia tu kwa TikTok Trends amepost huko, lakini sasa kama ukitaka kujua account yenyewe ni gani, ingia kwa stories zangu utaona huko. Anatacha Dollar Tree. I've never worked for Dollar Tree, but wacha achue hivyo tu na work in Dollar Tree. Wacha achue hivyo tu.
Acha tu achue chenye anachua. That's very good. That's very, very good. God is working very hard to confuse all my enemies. Na mumwambie mimi sinanga kazi siku hizi. Kazi yangu siku hizi ni kukaa kwa nyumba ndafu nalipwa tu. Mwambie tu kazi yangu siku hizi ni kukaa kwa nyumba alafu nalipwa tu. This time nimekuwa Kenya, I've made $12,000 US. Nikiwa tu Kenya, how much is that? $12,000 US times 129. How much is that? Mniambie, piga hesabu alafu mniambie. Ndio maana sina haraka, niko hapa tu bado I'm making money. Yeye ako kwa nyumba anangojea serikali mtumie check. Sirudi anytime soon. Kama anafikiria mimi nitarudi US, sirudi anytime soon. I'm not interested to work for anybody. I've worked enough. I've worked almost 13 years of my life since niliingia US since 2013. Hadi saa hii I've worked enough. I don't need to work anymore. Si, mimi si kama yeye. I've worked enough. Kama nimemake 1.5 million nikiwa Kenya au wenye wamepiga hesabu. Do I need to? Eh? Now I've not even spent even, I've not even, so far I think I've only spent almost like 2.5 or 3 million at most. That's what I've spent so far since nimekuwa huku almost 3 months, 2 months.
Good.
Huh? I've only spent almost 2.5 to 3 million. Just spend hata pesa mingi hivyo. Dubai was the most expensive thing I've done. Other than that, nothing. So, and I'm still making money nikiwa home. Yeye anangojea serikali mtumie check every month ya 250 and na inampee coupons za kwenda kununua chakula. Sasa hawezi pishana na mtu kama huyu. Huyo unaachana na yeye. Na mimi hata sikuwa nataka kumwongelea, ni venye tu niliona anaongea sana, nikasema wacha nimfinye kidogo arukeruke. Ameruka the whole day, amepigia hadi wasasi home. Niliwapostia hata hiyo namba yenye alikuwa anapiga nayo akichita Maria, eti anachita Maria. It is a friend of mine. Eti anataka kujua venye daddy ni mgonjwa ache, sio akuje kuwachangia. Sio anataka kuchangia, eti yeye ni rafiki yangu, tuampe namba wachangie. Sijui anaulizia sijui kama na support home, sijui eti njia ya kwenda home ni wapi, eti anakuja kuwasalimia. Uone kama mtu mwenye hana kazi, imagine, kwa sababu tu nilimtusi tu kidogo last night. Sasa amepiga simu eti anataka Sasa ana convince my mama ampe direction ya kwenda home, eti anakuja kutusalimia. Surely. Amepiga kazi kwenda huko akifikiria anafanya kazi sijui wapi, anapiga simu. Nimempea kazi the whole day. The whole day anapigia kila mtu hadi my exes wenye tulidate na wao in sijui 2202. Anachunguza, anauliza maswali mingi, nikashinda we. Nikamwambia muentertain, mpe hata, nikamwambia mpe hata namba basi, enda mchinga wa mwisho. Hiyo ndio kazi yenye ameshinda the whole day akifanya. Kazi yenye ameshinda the whole day akifanya ni kunichunguza. Imagine how desperate is she. Anaanza vita zenye hawezani akitusiwa. Sasa anaanza kutafuta maneno, sasa kuanza kutafutia watu maneno. Mwambie simuogopi, anitafutie maneno. Ambie atafute maneno. Simuogopi mimi. Na sitawahi muogopa. Achana na mimi. The only reason why I don't want to talk about her ni kwa sababu I have nothing to gain talking about her. Hakuna kitu yenye Diana Rose anaweza niongezea kwa maisha yangu. She's stressed out, she's lonely, she's probably going to die soon. Amefika ile miaka mtu unaanza hata kuanza kuandika will, make sure unaacha hata mtu wa kuacha. Anyway, mtu kama huyu achana na yeye. Achana na yeye tu. Unawachana na yeye. Anaanzanga vita hii TikTok na wesani, akitusiwa kidogo anaanza kupigia makampuni, sijui unafanya kazi wapi, sijui that's the only thing she can do. Si sasa anafikiria hata akijua kwetu ni wapi aende huko, si akuja angenipigia simu aniulize kwenu ni wapi nimtume huko.
Say a joke, you know. Fuck you, man. Are all chatting bare shit, blood. I ain't ever seen one with my mic, you know.
Si angenipigia simu aniulizie unafanya kazi wapi ama ulikuwa unafanya kazi wapi.
Pussy old, bruv.
I don't need to work anywhere to pay my bills.
I was just to get you man in the video.
Mimi si kama yeye.
That camera, never gonna let me back on the channel again.
I don't need to work to pay my bills.
I'm trying to do this rap thing seriously, like you told me to, bro.
I don't hata vacation hata mahali, hata naweza kuja Kenya for even 2 weeks. Kuja huku tu for one week na ameepa.
That's it,
Amejionea maajabu.
You look like you got him on lock, innit?
Sunshine yako ako njiani anakam.
You come like the owner, like you watch, fam.
She's on the way.
What? Why? You're always saving this, like against Switzer. Look, let me tell you something, yeah? Don't listen to what people say. People chat shit. Yeah? I don't mind if yourself chatting mad and that, but be your own man.
Nimepigwa block. TikTok Trends unaenda kujitafutia shida wewe.
You know what time it is,
Utablokiwa kila mahali wewe. Unaenda kujitafutia naitwa mbwa.
Yeah,
TikTok Trends unaenda na ulitoa wapi hiyo account kwanza TikTok Trends? Hiyo account ungeipata tukiwa tuna date na huyo msichana, sijui ningeficha wapi kichwa yangu kubwa. Hiyo account ungeipata siku yenye nilikuwa na date hiyo msichana, sijui ningeficha wapi kichwa yangu kubwa. We maybe I need to start doing research ya social media research of anybody before I date them, because we hiyo nayo hiyo ingeniumiza roho.
I swear to God, I'm gonna ride out on them, man, tonight. Yeah, you lot going out there tonight. Fuck is this still?
Hiyo ungepost tu hivi hiyo account before. Hey, hiyo ningepea mtu divorce, because that, what is that?
Look at this man on the wrong side, man.
What is that?
Get the younger got my cousin in a wheelchair still breathing.
Eh? What is that?
Come on, bro.
Nimesikia wamejaribu kuenda kutafuta password ya hiyo account waitoa, imeshindikana. Imeshindikana, sasa lazima muione tu.
Getting your man there making churches You might have to start moving smarter.
Eti uko sure si wewe umemtumia? Si TikTok Trends yako hapo. Simuumulizie ndio huyo ako hapo.
Look, we deal with things how we want to deal with it round here. I don't
Nilijua tu mtasema nimelipa TikTok Trends ya wapostie.
But how about you deal with them happy youths before you come
Mungeipata tu, imagine anybody could have.
I like, them man ain't know nothing.
Mimi hata sikuwa najua iko huko.
Let's just do what we've been doing. We don't And you're doing the trying to question everything, but do out here breathing, fam.
Sikuwa hata najua kama ilikuwa huko. Hata sikuwa, I had no idea about that account until today mtu akanitumia kuangalia karibu hata mimi.
I got to Big cousin, what do you suggest we do?
Aliconfirm account ni yake na ni ya kitambo. Okay. Si mnaona si mimi sasa.
Every stone's got one
Yeah? Si aliconfirm mwenyewe basi.
All you got to do is wait for them to slip up.
Account ni yake, si yangu. Si mimi nilimtengenezea hiyo account.
Huh? I'm on you, blood. That man trying to
Aliconfirm account ni yake.
Hey, you man, go round that audit things, yeah?
Biashara alianzaga kitambo guys.
Link man back there nah.
2021 alianza biashara. Na mimi niko na kimbele mbele. Na nilikuwa namtetea hapa kwa 21 years, kumbe biashara alianza kitambo.
Don't even move, bro. Only people that
Biashara alianza kitambo.
don't make no sense that's going on.
Nani huyo? Sijui hata mimi.
But you don't talk to the gang, you know?
Mnapika nini?
Neither do you.
Tunapika sitaki kujua.
What? You know what?
Tunapika tu chakula.
Whoever's on a shook round here, yeah, with Younger, go stand with him, innit, yeah?
S25 iko imegongwa but ni mdogo. Okay.
Whoever's on this thing,
Agatha kwa wapi? Si Agatha, itu Agatha.
come and stand by me, innit?
Hata wewe.
Yeah? Hey, man, I already know what I'm
Hey bro, mambo Ricky. Ricky mambo. Ricky, hao watu waelewangi mambo na
You know? Just stand where you want to stand.
Hey, no wonder alificha ID. No, ID bana. No, ID by the time tulikuja tukaipata, lakini hayuko 21, ako 23 according to ID. Ako 23 according to ID. Tulikuja tukapata ID eventually.
So you're going on, yeah, Younger.
Ako 23 according to ID. Yeah.
You're the man in charge now.
Umefura macho leo?
Hmm?
Nimefura macho.
You run things now, yeah? Huh? All I'm saying is, good idea to back there to deal with it.
Nimefura macho.
That's all. Man, you seeing it?
No, niko na macho nono. Mimi nakuanga na macho nono kama ya konokono ya Uganda. Mimi na konokono wa Uganda tunafananisha macho. Nikisema nilimuona strip club mtanichache. Sisi mambo yenye tumeona ni mingi. Kwanza kuna story yenye alinipea, wacha niwaambie story. Kuna story yenye alinipea yeye na Moraa, huyo rafiki yake Moraa, waliendanga kudinywa huko Westlands. Sijui ilikuwa ni story ya chapa by then ndiye alinipea. Tu walienda kudinywa huko na eti Moraa alipatana na jamaa mwingine hapo hivyo Songo. Sijui akawachukua out wakakula, akaenda na yeye. So eti wakafika huko sijui Westlands, wakaingia kwa room. Wakaingia kwa hiyo nyumba hiyo jamaa, eti ni place poa sana. So venye wameingia kwa hiyo place, ikafika usiku sasa, oh, anataka kudinyana. Alafu huyo jamaa akawapotelea akaingia sijui kwa room gani.
Wakajaribu kuingia huko akawakataza eti they have to wait outside until amalizane sijui chenye alikuwa anafanya. Niwape hiyo story ama ni long story short. Ai. Jamaa alikuwa hey, Moraa mmeyapitia hii mambo. Mmeyapitia. Anyway. Ah. Na mimi niko poa. Unajua mimi namweka kwanza hana akili by the way. Mimi namweka na kwa song comfort pantia ananiambia hizo story. Hey, yeye na Moraa wamefanya mambo iko TikTok. Mkiona huyo Moraa rafiki yako huyo mwenye ako na matako kubwa. Yeah. Alinitumia hapa akiniambia eti Moraa alikuwa anatumia ex wake. Sijui kuna ex mwenye alikuwa na date yako Canada.
See now, calm down, bro.
Sijui Moraa alikuwa anamtumia hizo matako zake akifanya nini.
Calm down. I ain't got nothing on me. I ain't got my shank, my strap, nothing.
Akitaka sijui nini.
Come here to chat.
Moraa naye akakuja akatumia Sunshine akimwambia eti huyo msichana ni hatari.
Like I said earlier about your dad, you really saved me.
Eti anausia.
I know it was out of order,
Na kuna ingine, hey, stories zenye ameniambia by then nianze kuwapea hizo story mtacheka hadi mlale. Ndio utajua tu hana akili. Because stories hata hizo hata mimi hata siwezi ambia mtu. Kwanza mtu mwenye na date siwezi mwambia story kama hizo. Kwanza vitu zenye nimefanya.
Just I was meant to be the one to put Switcher down, man.
Tunarudi Nebraska nini? I don't live in Nebraska.
Just I put my whole life into this shit.
Hata Steve Nice aliwaambia mahali nakaa. Steve Nice aliwaambia kitambo mahali nakaa. Achana nao maguga wawili hawajui kutumia hata Google.
I don't think you could work out what you do to what we're gonna do on these streets.
Mimi huwezi. Achana nao mama wawili wenye hajielewi.
You make any love that you can get in.
Achana nao, I don't live in Nebraska.
So you still need to
My kids do live in Nebraska and my friends and most of my friends they live in Nebraska.
yeah.
Steve Nice aliwaambia kitambo mahali nakaa.
You come in now.
Mnasikiza wa mama wasee wawili wenye hawajielewi, hawajui hata kutumia simu.
He's got the Said he had some girl drag him up that road.
We stories zenye mimi nilikuwa napewa, ni noma.
Grabbed his things, went right down.
No more exposing ladies please.
So why you moved on me?
Miss Rosso. Exposing what?
I told you what to tell you. I just exactly what you told.
If you come fighting, then I bring the fight to you.
Who do you really want to feel for?
Miss Rosso, that's the last warning. Usiniandikie tena hizo advice zako.
Me or
I know what I'm doing. If you bring fight to me, I'll bring it to your doorstep. Don't advise me, Miss Rosso. Go advise your husband, your kids, your aunts, your brothers and sisters. Mimi, I know what I'm doing.
Let's go.
When you bring war to me, I bring you war. So don't try to advise me.
I just keep it
I know exactly what I'm doing. Mimi nawapea tu stories zenye nilikuwa napewa. So it's story time. Leo moderators walipwe wanafanya kazi vile inafaa. I promise you guys nitawalipa pasi.
You say you pussy or kiss on me?
Acha aongee vizuri vile moderator ni mute.
Why your mother even though?
Leo mnamutiwa left. Walmart. Mliachana na Walmart siku hizi mko Dollar Tree. Walmart roll pack is missing.
I listen, I can't sit in the back no more, man. My back fucked from the other day, blood.
TikTok trends. Mbona mliacha hiyo story ya Walmart tena mmeenda kwa Dollar Tree? Tungebaki hapo kwa Walmart, hiyo ilikuwanga poa.
If I come on before I sleep, I can't on a plate for you now.
Na by the way, acha nikwambie, I did work.
Man, just sit in the front.
Sifai kuongea by the way because I might go back working in Walmart again. Sitaki wakose kunipea kazi kwa sababu niliuongelea. I worked in Walmart, but they paid me good. They were paying me, your time ilikuwa in 2014, 2015, I was making 97,000 a year without bonuses. And with the bonuses, probably I'll make like 120,000 US dollars a year. How much is that? How much is that? Rachel Tuoma, how are you doing, my dear? How much is that? Bigger. You can even Google those basic salaries of a store manager in Walmart, how much they make. You can Google those things online. You can Google them. You can Google those things online. Bigger 220, tuseme tu, it was a bad year. Sijamake, bonuses.
But I got to come back.
Nimelipwa 120 times, hiyo time dollar ilikuwa 165 times 165.
He's not gonna be there when we get Go down there, Nick.
How much do you make? Hiyo hata nurses, they don't make that much. Na mimi I only work for less than 8 hours a day. Na nilikuwa na make that in 2014. That's in 2014, guys. That's in 2014. Before even I could graduate. In 2014, I was making that much.
Give me 2 minutes, man. I'm just pissing, bro.
Sasa naweza niambia nini? Naweza niambia nini? And the Walmart is the biggest retail in the whole world anyway. Me, I've never worked overtime. Me, kazi zangu zote, I only worked the first year ndio nilikuwa na punch in. I've never punched in to be paid. Kazi zangu zote ni salary.
I get paid salary. Najua hiyo kapunya chui ni nini. Kapunya doesn't know anything about salaried employees. Anajua tu ile ya kupunch in. You must have to go to work, upunch in, ndio ulipwe, sijui ufanye ma overtime, ujifunje mgongo. Ndio maana nimenona nona guys. Sifanyangi kazi yoyote. Kazi ya kufunja mgongo mimi niliachanga 2013, sikufanya hata 3 months. Sikufanya hata 3 months. Niliachanga hiyo kazi, sijui lazima uclock in, sijui ufanye nini, ufanye nini. Hiyo niliachanga kitambo. I've never, mimi sijaifanya hizo ujinga. Now watu wenye wananijua, the people who have followed me, they know exactly what I've done. Mimi si, maisha yangu yote iko online. You don't even have to go Google it.
What's younger? Blood, fuck younger.
You don't even have to go Google it.
Yo, Kenny, what's taking so long, man?
Samiri Mogiro Sor, what the fuck is that? So, kwani majina si mngekuja mniulizie? Sijawahi panguza wanyanye mafi mimi. Sijawahi. I've never. In 2013 I tried to work in a hospital, lakini ilikuwa ya kupanguza mavi. I was trying to work in a hospital as a painter. Nilifanya hiyo kazi for 2 days, nikaingia nini, nikaona mtu amekatwa mguu, nilitokanga mbio, niliendanga lunch kwa irudi.
Boy, Kenny sold you out.
Me, I make good money and there's nobody who can tell me anything.
Yeah, I told you, innit?
Easy money. My job is to manage people.
I told you I wasn't gonna stop until you was dead.
I'm very good at that. I'm very good at management. For those who have known me for a very long time, they know. I've shown you guys the kind of awards I've won.
Pass the donut service. I need to pass the door.
You have seen me speak in front of 1,000 people, 10,000 people.
You don't care what you are.
Mtaniona this year huu mwaka mwezi wa saba takuwa Nashville. Mtawawekea hapa, mtaona bado I'll be talking and addressing senior management.
Hey, what's that smell? What is that petrol?
Watu wengine tulijipanga kitambo kazi ya
Moving down the south.
nafunganga macho nikiongea kwa sababu nimelewa.
It's not us thing, man.
Mimi nikiwa nimelewa nafunganga macho hivyo nikiongea.
You said it yourself, cuz.
Ni kama nadinyana. Nikidinyana pia nafunganga macho before ni.
I just introduced you to man, you just turn him into your young G straight away.
They deserve a trophy. Leo wanawafinya vizuri, wanafinya vizuri. Unajua kuna Walmart Garden City, sijaijua. TikTok Trends kuna Walmart Garden City.
Did you trace my brother like No!
Kunayo for sure.
You stabbed him in the fucking back. Fam, it's that weed, fam.
In short, ni kazi gani unafanya?
I always show love.
I don't want to give anybody. Kazi yenye nafanya by the way, let me tell you guys, it's so easy. Just go Google. If you Google it really good, I don't want to tell you where you will find out kazi yenye nafanya.
What he said.
Because kazi yenye nimefanya, even sometimes we have to go to courts. So if we go to court, kama maybe there was a case against an employee, ama mtu mwenye alikuwa anafanya kazi na mimi, pengine tukamfuta kazi, kuna shida, tumeenda kotini, hizo ni public records. Mtu unaweza Google. Una Google tu hivyo, unapata all information. Tumia tu Google. Si hata lazima It's very easy, very, very easy kupata chenye kazi yenye inafanya. Yani very, very easy.
Kenny, move out the fucking way if I strangle you.
Very easy. Hiyo ni public records.
Blood, you might be alright and you're living in my man's shadow, you know, cuz.
Everything is public records. Like kutaka kujua jina yangu, it's very easy.
But I've done that shit my whole life. Ever since I was in primary school, cuz.
Kitu yenye kuna vitu kidogo kidogo zenye huwezi pata kwa hizo.
I ain't doing it no more, cuz.
But America kunanga hiyo, as long as, yeah, everything. Hata unaweza, you can even see mahali nimekaa the last 10 years if you know how to use Google.
I ain't doing it no more.
Ama kama uko na do unaweza lipia, they will tell you everything. Hata unaweza kupea namba yangu. Unaweza hata pewa hata namba yangu.
You forgot I used the last shell in the park the other day, you prick.
Eti mlikuwa mnakutana na nini?
Hmm?
Mlikuwa mnakutana na nini Dubai? Dubai tena imefanya nini? Tumekutana na nani Dubai? Tumekutana na nani Dubai? Thank you. Tulikuwa nime Hey! Ulikuwa umeniweka chela shwari. Mkara kwa wapi? Paris. Paris.
Wanatafuta.
Wanakutafuta.
Wanataka nini?
Wanataka chai yako. Kumbe kamnyesho. Mi nikiwa nimelewa nafunganga macho ovyo ovyo. Leo ndio mpishi? Hapana. Mimi my women don't cook. They eat.
Accessibility shortcuts, 20 items, voice guide, off.
Nataka kuwasalimia. Nataka kuwasalimia.
Bitch.
Angalia dem bana. Mali safi. Ah, amevalia shati yangu lakini bado ni mali safi.
Tusikie anasema nini. She's pretty.
Very pretty. Ah, ametoka salon. Kumbe mnaonanga.
Sema vile nimeshukwa.
Eh? Kumbe wanaonanga.
Watu wanapenda kuchunguza mtu.
Eh, waonyesha hata makucha basi.
Njona nails. Hi girl, hi.
Nani niwaambia mimi ndio nimemlipia, si yako na
Ati unblock me. Unblock me simu. Ulikuwa ukiongea mtu ukiongea ujinga tuna.
ati kutusi. You look good.
You look good. Thank you. Unblock me.
Which salon waambie wataisia hata kama wako kulipa.
Wanajitagaje? Space Beauty ama? Uko smart.
Dimples wameona.
Ulikuwa ukiwaambia nini kuhusu style?
Mimi sijaonyesha style yoyote, sijaambia anything. Tukatokea juu ya kapunye.
Oh, mnasema style ya nywele ndio hiyo.
Ya nywele. Okay.
Yeah, beauty space uko.
Inaitwa beauty space. Huh?
Unaona nafanya kazi safi.
Onyesha kitambi kidogo venye msee mnamlisha vizuri ako na kitambi.
Unaona kitambi ina grow.
Ai, lazima ukule vizuri.
Benta ako anakuja.
We.
Chemi ni mwana wanachokesha cha mtulie.
Manachokesha. Nails, wanataka uonyeshe nails alafu ndio uende.
Mwambie si unblock.
Onyeshe nails.
Hamwezi ona vizuri juu ya light.
Ah, wanaona, wanaona.
Accessibility shortcuts, 20 items, voice
Tutapostia muone.
Hadi mchuluzi mliona jana wapi?
Tunasema nini?
Eti waliona mchuluzi jana.
Yako.
Kuchunga mapipi mimi nachunga vizuri, lazima hakuna kuteseka teseka. Hakuna kuteseka teseka, huku tu ni mapenzi tu. Hatunanga mambo mengi sisi, ni kupendana. Unajua sisi hatujakosea mtu, we were just two people in love. Sasa inauma watu nini? Eh? Hakuna mtu amekuambia ukuje ukue watatu. Hakuna mtu wa kwenu mwenye na date. Hakuna mtu mwenye wa kwenu na date. Wewe si bibi yangu wa pili ama watatu. Inakuhusu nini? You come here start talking bad, una comment vibaya, sijui wanawake, sijui mchezo. Nani? Si wa kwenu, si sistako. Inakuhusu nini? See, you just live other people's life out of your business. You just mind your own. Kama bibi yangu wa pili ama watatu, you just, huh? Wachana tu nayo. Oh, the only crime we have done ni kupendana. It is sasa all of a sudden ni nyinyi wa Kenya mahali hata your own constitution ina allow people to marry more than one wife. Nyinyi sasa ndio mmekuwa Mungu, mnaanza kulichachi, oh, si hafai kuoa mabibi wawili kwa sababu mmeshindwa kuoa mabibi wawili, kwa sababu mabwana zenu wana cheat huku nje left, right and center, Wamewapea stress.
Bila kujua.
Sasa nyinyi ndio mnakuja hapa sasa kukua kuni advise mimi. Endo waambie brother kama babaka ajaribu kuoa mabibi wawili wakae kwa nyumba moja ndio ukuje uniambie. Si unaona huyu kuna wenye wameenda hapa, wameenda, Wameenda huko wame Google. Kuna wenye wanajua ku Google. Kumbe kuna wenye wanajua kutumia Google. Unaona watu wengine wameanza kupata mahali nafanya kazi na chenye nafanya. Mimi sinanga hizo stress za watu wengine. I've worked my ass off for the last 10 years to get where I am. So see, I'm not apologetic for anybody. Samir, chai iko ama leo tupumzike? Leo mpumzike tu. Mimi the only crime I've done ni kupendana na more than two women. Sasa mtu akikuja kama huyo maid mwenye ametoka huko amekasirika kwa sababu nimemlet go, kwa sababu yeye ndiye alikuja hapa online akaanza kuropoka, akaanza kuropoka, nikamwambia, "You know what, if you are not happy in this marriage or in this relationship, you can see yourself out." Sasa tena hiyo ni crime.
Ningemweka hapa baada aendelee kutusi, mngesema mbona ana disrespect your wife, kwanza ako kwa nyumba yake, mngesema hivyo bado. So mimi nashindwa. Mwenye anatukana mimi shida ni kuabuse dem mkiachana captain. Nilimuabuse juu ya nini? Siendi alikuja hapa akaanza kupeana chai. Siendi amekuwa akipeana chai hapo akiwa na watu 20,000 na kina Mwiti wakipeana chai. Mimi I just responded. Mimi I only responded. Ninyi hamjuangi hizi stories. I only responded. I only responded. She started it. Mimi I only responded. Hata sija respond kwanza. Nikitaka kurespond vizuri, ndiye alianza hapa kupweka pweka. I was on vacation in Dubai. Ulitusi Nancy. Nancy, wacha nikwambie shida. Nikianza kuongea tena mtasema tena nimemchomea. Wacha tu ikae hivyo tu. Wacha tu ikae mimi ndio nilimtusingi guys. Nancy hata sitaki yake kumuingilia tena. Tumwache tu aende. Tumwache tu. Niwaambie chenye Nancy alifanya mtasema tena nimemchomea. Mtasema tena nimemchomea guys. Mimi si mwenda wazimu eti nianze kutusi mtu for no good reason ama kuongea juu ya mtu. Nancy had to do that kwa sababu if I didn't do that, sasa tutakuwa tumerudiana na Nancy. I had to cut ties. Ile inaitwa you burn the bridge. Ndio hata mtu akitaka kukurudia ama kurudiana inashindikana, cause Nancy ilikuwa tunakosana tunarudiana tunakosana tunarudiana tunakosana. Imekuwa sasa ilikuwa kama mchezo, so nikasema I'll burn the bridge for once. Na yeye ndiye aliniprovoke mkikumbuka vizuri. Mimi nilikuwa live nikiongea mambo yake akaanza kuniambia sijui papaka ananipigia simu sijui nini. So I was drunk na nilichoma yote. Yeah? But now we are good. Because sasa she can't come back to my life. Hii imeisha, so we move on. Hivi ndio inakuanga. Mimi nianze kuongea juu yake hata mtashangaa. Eti Nancy was innocent. You just don't know. Usione mtu mwenye amenyamaza is more dangerous than mwenye anaongea. A quiet lady, kwanza mwanamke mwenye amenyamaza huyo ni mbaya kuliko mwenye anaongea. It's worse. Mimi vitu zenye nimepitia kwa Nancy ni kuambia hapa hata mtashangaa. Mtashangaa. I literally wasted my almost 3 years. Na yeye. Hiyo matusi hata ingeniletea anything. Papake si yeye na kimbelembele yake akaanza kunipigia simu nikiwa nimelewa nikiwa live. Nikakanyaga shingo. Hivyo hiyo bridge ikaisha, so no nothing. We like that. Mlimpenda kwa sababu yake anaonyeshana mambo yake, amejinyamazia hivyo, lakini mtoto wa nyoka ni nyoka bana. Mtoto wa nyoka ni nyoka, wacha tu niachane na yeye. Wacha niachane na yeye tu. Wacha tu niachane na yeye. Aishi maisha yake na mimi naishi yangu, sina shida na yeye. So tukianza kumwongelea tena sahi, she was so decent.
Nani amefinya?
She wasn't then decent. It's just that you think she was decent because you don't know her. Ni kama hata wewe nikikuona I would think you are decent until I know you.
Accessibility shortcuts, 20 items, voice guide, off.
She was good. That's what you think. Wakati nilikuwa na yeye mlikuwa mnaniambia Hannah was good. Sasa hii cause ya yuko. Daddy alipona, daddy ako poa. Daddy ako poa lakini yake ni mingi. That was your wife. Okay, if you are my wife, wacha nikwambie, if you are my wife, then you have to respect yourself. Eh? Sasa mtu anaweza kuwa ni wife wako, alafu unakutana ndio huyu hapo, eh? Mara sijui anaongea na nani, mara sijui anaomba do wapi na umemlipia kila kitu hadi umempea sijui how much money for, eh? Mara ako wapi, eh? Anakupea ipo hapo nje, marafiki zako ukienda kuongea na marafiki zako, bibi yako alikuwa ananitext we surely. Vitu kama hizo you have to respect yourself. Mimi ukinikosea, anyway, sitaki kuongelea mtu kama huyo, wachana na yeye. Behave like a husband too, captain. Wachana na mimi shi. Endo ambie babaka behave kama husband kwa mamako kwanza. Ache kudinyana huku nje kwanza ndio ukuje kuni advice. Ambie babaka behave kama husband kwanza, ache kudinyana huku nje. Aheshimu mamako ndio ukuje kuniongeresha mimi. Mimi siko hivyo. Mimi am black and white. Mimi am black and white. Na nimekuanga hivi by the way tangu nikuwa mdogo. Mimi am black and white. Nitakukanyaga. Sinanga hizo mambo. Niyo shida yenu, mnapendanga usherati sana. Mnapenda usherati. Yeah? Mkiona mtu anafanya mambo yake wasiwasi hivi in daylight, amupendi. You wish that afadhali ningekuwa nadinyana na madem chini ya.